Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho bibie Zari the Boss Lady amekizungumza. Kumbe bwana, hii issue bwana imemgusa mpaka Zari mwenyewe. Yaani hii swala la DIAMOND kunyonyana mate na huyu bidada huko mitandaoni ni kwamba kumbe mpaka Zari pia hajaipenda na imemkera kweli kweli, ukizingatia kwamba Zari na DIAMOND bwana ni watu ambao wamezaa pamoja, wana watoto wawili, namzungumzia Prince Nillan pamoja na Princess Tiffah. So inavyoonekana ni kwamba Zari hajapendezwa kabisa na kitendo ambacho DIAMOND amekifanya katika season 2 ya show ambayo inakwenda kwa jina la Love Young Rich and Famous. Hiyo show inaitwa Young Rich and Famous ambayo inaruka Netflix. Season 1 ilisharuka way back, season 2 imeruka juzi hivi, na katika hiyo season 2 sasa ndipo haya mambo yameibuka, ambapo kuna video ambayo inamuonyesha DIAMOND akiwa anafanya hayo mambo, yani anambusu bidada fulani hivi kutoka Ghana, na mambo kidogo yalikuwa very intense. Tulianza kumuona kwanza Zuchu akiwa amekasirika mpaka kufikia hatua ya kumtukana DIAMOND, lakini pia kumbe mpaka Zari mama watoto, baby mama wa DIAMOND Platnumz, naye pia kumbe hii issue hajaipenda kabisa, kitu ambacho kimemfanya Zari amseme vibaya sana huko mitandaoni DIAMOND Platnumz, ambapo watu wengi sana wamehisi kabisa kwamba kuna uwezekano kwamba bibie Zari akawa bado ana mapenzi vile vile na DIAMOND Platnumz. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa ngoja nikuelezee hapa jinsi Zari alivyomrarua DIAMOND Platnumz. Zari ameandika kwa Kiingereza, lakini kuna nakala pia ya Kiswahili ambayo nataka ni roll nayo moja kwa moja. Zari ameandika hivi na kusomea kwanza kwa Kiswahili alafu kwa Kiingereza utasoma mwenyewe hapo katika hiyo, tutakuonyesha hapo kwa Kiingereza jinsi alivyokuwa amemwandikia, utasoma mwenyewe, lakini kwa Kiswahili ameandika hivi ili wote tuweze kuelewana. Ni kwamba Zari ameandika kwamba DX, nina heshima kubwa kwako kama baba wa watoto wangu na hakuna kinachoweza kuja kati yetu. Kama kungekuwa na nafasi ya kurudiana ungekuja ukikimbia. Inakuwaje unakaa na umalaya, watu wa kupita tu kwenye maisha yako? Mkinijadili inaniacha na mshangao. Akaendelea Zari akasema kwamba unaweza kutembea na yoyote yule utakaye bila kunitumia mimi kama chambo. Sikutaki, siko obsessed na wewe, ukweli ni kinyume chake. Wewe ndio uko obsessed na mimi. Inaonekana umeshindwa kupata wa kushika nafasi. Utakuja ukikimbia kama chita nikikuita. Zari akaendelea kusema kwamba ninakuwa tu muungwana kwa sababu ya heshima, kwa sababu ya watoto. Watoto wanagugo vitu vipo, ninaweza kuvielezea, vingine nashindwa. Una show yote ambayo haipo scripted na kudanganya kuhusu mimi. Unadanganya jinsi ninavyotaka watoto na wewe, jinsi nilivyokuwa obsessed na wewe. Yaani wewe ni nani kwangu? Mimi ni Zari the Boss Lady, mimi Zari the Boss Lady kuwa obsessed. Utakuwa kwenye maisha yangu milele sababu ya watoto, sio jinsi ambavyo nimekuwa nikikukaribisha. Umefutiliwa mbali, alafu akaweka kwenye mabano cancelled, na kama hutaki hilo acha mahakama iamue. Unaona? Akaendelea kusema kwamba sikuhitaji na wewe pia, sikuhitaji na wewe pia, bila wewe nina maisha yangu. Mara ya mwisho na kuangalia Afrika Mashariki ilikuwa haikujui hadi pale nilipokutambulisha kwenye scene. Nilikuwa milionea maarufu, nikiendesha magari Porsche, nikimiliki mali smart na mrembo. Unaona? Akaendelea kusema kwamba unawaacha hawa wenye miaka 20 wanikosee heshima ili upate uchi wao. Haina faida. Wewe DIAMOND unaweza kumpata yoyote yule bila kunihusisha mimi. Mimi ni mwanamke niliyeolewa sasa hivi na naona haukukubaliana na ndoa yangu, na show kuhariri sehemu ambayo inawafaa ni jambo la ajabu. Akaendelea kusema kwamba Niliweka wazi kuwa nina mtu kwa sasa, siwezi kuwa na mtoto na wewe. Netflix imeitoa sehemu hiyo. Naona hicho ndo kitu ambacho Zari amekisema. Kumbe Zari alishawekaga wazi kwamba kuna vitu ambavyo alivizungumza Zari kumhusu Diamond, akasema kwamba yeye ana mtu sasa hivi ana mahusiano na pia vile vile hawezi akawa na mtoto mwingine tena na Diamond, yani hakuna kinachoweza kutokea kati yake na Diamond, lakini Netflix hiyo issue wakaidelete. Akaendelea hapa kusema kwamba jinsi kila malaya anavyojikomba kwako kunikosea heshima inanipa huzuni. Siombi hata senti moja kwako, sababu nafanya mambo yangu mwenyewe. Unasikia toka kwangu pindi ni muda wa ada ya watoto ambayo unalipa kila mwaka, na nashukuru kwa hilo. Naona kumbe Diamond bwana huaga analipa at least ada ya watoto. Akaendelea hapa Zari kusema kwamba sapoti ya kihisia, kimatibabu, usiku usio na usingizi, kuyataja machache tu, yote ni moja. Acha kuniweka kwenye sehemu ya malaya wa maisha duni kwa ajili ya kiki. Nimegundua unaishi kwa ajili ya kiki, bila hivyo huwezi kupumua. Mimi ni bilionea nilijitengeneza mwenyewe, siwezi kuwa na mbegu zako za kiume. Ameandika hivyo, alafu akaweka kwenye mabano kwamba kuniweka kwenye kundi ambalo sipo. Muziki umemshinda na Brazilian, makalio ya Kibrazili matano, sura kama hii au she, na bado hajaweza kutambulika. Ameweka kwenye mabano akaandika signs. Akaendelea kusema kwamba baadhi yetu tunaishi kwa ajili ya familia zetu, wanaume dhaifu wanaishi kwa ajili ya nyuchi na kiki umefutiliwa mbali. Ameandika hivyo Zari the Boss Lady, lakini yeye aliandika kwa Kiingereza, ila hapo tumetafsiri moja kwa moja kwa Kiswahili ili uweze kujua kwamba jinsi gani Zari amekerwa. Kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba katika ile sini ni kwamba Diamond Platnumz kuna msichana alikuwa anaongea na Diamond. Diamond akawa anasema kwamba, akawa anamtaja Zari katika mazungumzo ambayo alikuwa anazungumza na huyu mwanadada, akadai kwamba huyu mwanadada anamshobokea, yani huyu Diamond alikuwa anazungumza na huyu mwanadada anamwambia kwamba Zari anamng'ang'ania na Zari anataka azae naye tena mtoto wa tatu. Yani Zari anamuomba Diamond wazae mtoto mwingine wa tatu. Umeona? Kitu ambacho Zari anadai kwamba yeye hicho kitu hakijawahi kutokea na sasa hivi yeye yuko kwenye mahusiano na wala hana mpango kabisa na Diamond. Na amekasirika sana na ameandika maneno mengi sana mazito kwa Kiingereza, ndo matusi kabisa ameandika Zari. Kwa hiyo Zari naye pia amewaka moto, amemind kitu ambacho Diamond amekisema. So hii ni fedhea, ni mambo ya kishamba haya. Kama kweli Diamond kweli anaweza akawa ameenda kuzungumza na msichana mwingine alafu akamzungumzia Zari humo ndani kwa vitu kama hivi, da, ni kitu cha kishamba kidogo, kinaweza ikawa ni aibu kwa namna moja au nyingine, iwapo kama Zari anachozungumza ni sahihi. Lakini iwapo kama Zari pia anajikosha, basi ni tatizo hili. Lakini hii swala tutalifuatilia kiundani, tutakuletea full detail, full document, bwana, full habari kuhusiana na hili swala, kwa sababu hii imekuwa ni moja kati ya topic ambazo zina trend sana huko mitandaoni. Kwa hapa tulipofikia tu kwa sasa hivi, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.